Na hajarudi mpaka leo.
Sio kama hawezi kurudi.
Walisema siku 5, umemuona?
Amesharudi leo, alikuwa mazoezini.
Sikiliza basi. Wewe unasikiza leo akopo mazoezi? Leo amekuja kuchukua vilago vyake vya kuondoka moja kwa moja. Waliwaambia siku 5, leo siku 7. Leo ameenda kuaga wachezaji, amechukua vilago anaondoka. Kesho atakaa pale anaaga wachezaji anaondoka. Ndio mechi yake ya mwisho. Msidanganywe.
Mfate Kisugu atakuibia siri.
Kama unabisha mimi hapa nimesema Benchikah akimaliza Ramadhani hapa katika nchi ya Tanzania na achana mpira katika nchi hii. Benchikah kashaandika barua, kashagombana na viongozi wale, Benchikah anaondoka. Kesho anawaga mashabiki pamoja na wachezaji. Wewe hujui sasa uko wapi, mwandishi mkubwa unaniaibisha. Mavala yupo.
Amuone Kisugu.
Si unanielewa mdogo wangu?
Za ndani hizo unatupa.
Za chini ya carpet.
Mimi si niko.
Huyu si ndio mwalimu?
Mimi niko kule najua. Nyie mko mbali, mimi najua. Mpaka leo ambao nataka mpaka leo anaandika barua nani? Sasa umeona barua ameandika leo Azam. Kaandika Kisugu, sasa Kisugu hajua kwa nini anakusoma.
Alwayaza mkaandika nani?
Kisugu ati kumomba Dube. China shida sana yani.
Na Simba wanawacheka nyinyi, wanasema wamepata timu ngumu sana.
Nani?
Simba wanawacheka nyinyi, wamepata timu ngumu kwenye robo finali.
Simba pata timu ngumu. Sikiliza mdogo wangu. Bahati mbaya una simu kubwa hapa. Nyie waandishi kitu kimoja tunapishana na kina Sosi. Sosi nyie hamfanyi utafiti wadogo zangu. Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa akikutana na madunduka. Sio unanielewa? Mamelodi. Leo Mamelodi amecheza mechi 18 na pointi 48, magoli 33, unajua hiyo? Yanga mechi 19, pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu? Hao mfanye utafiti. Lakini sikiliza mdogo wangu, Mamelodi ni wa kawaida.
Wa kawaida
Nimekwambia hivi, Mamelodi imeanzishwa mwaka 1970. Umeelewa? 70 Yanga ipo katika kabingwa inapambana na mabingwa wakubwa. 70 Yanga cha robo finali na Asante Kotoko. Asante Kotoko 70 aenda kuwa bingwa wa klabu bingwa na mpiga National chuma 3-1. Mamelodi wapo kuna zipu ya baba yao hajazaliwa. Unanielewa sio? Mamelodi ni machua, anaanza premature, anaanza kukua. Kapata ubingwa kibahati 2016, hana uwezo huo. Nimekwambia kipekee kafanya research katika nchi hii. Mamelodi mechi 18 pointi 48 amefunga magoli 33. Yanga amecheza mechi 19 amefunga pointi 51. Magoli karibia magoli 48. Hizo ni research. Kafanyeni research. Mamelodi amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Chukua mchezaji mmoja mmoja, ni nani alikuwa the best katika mashindano? Mchukue ya Okwasi, alafu mchukue na mchezaji wao. Nani ni bora?
Khuliso Mudau unamzungumzia upande wa kulia huko.
Sikiliza brother, si ndio? Yao Kouassi ameapia katika mashindano hayo mara tatu kuwa mchezaji bora, kuwa katika miongoni mwa wachezaji bora wa wiki katika first 11. Muda huo hajapia hata mara moja. Unamchukua mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sasa anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kiungo bora anatengeneza nafasi nyingi anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kwani hajashiriki mashindano? Mamelodi alikuwa kuna kundi la vilaza. Mamelodi ni bingwa, TP Mazembe ni bingwa. Sio umeelewa? Piramid nafasi ya pili. Wale Mauritania alikuwa ni bingwa. Kwa kuwa kuna kilaza kimoja, mabingwa watatu. Yanga kwenye kundi yake wote ni mabingwa. Unapomjadili Yanga manake jadili katika kundi la mabingwa. Unanielewa? Tunapoanza kupambana mashindano hii kutafuta keki ya Afrika mwaka 98, Mamelodi hayumo. Tupo sisi, tupo National, tupo na Haseki, tumebaki peke yetu. Ndio waasisi wa mashindano ya kabingwa. Mamelodi hayumo. Tumeenda mwaka jana mashindano ya kafu, Yanga imetengeneza pointi 20, Mamelodi pointi 18. Nani bora? Nani bora?
Takwimu hizo
Hizo ni takwimu. Unaposema Mamelodi na Yanga, eti Mamelodi ni mkubwa. Mamelodi ni underdog. Ndio maana ameleta wapelelezi wao pale watatu pale. Wamekaa.
na wanawachukua taarifa wale.
Sikiliza, Master Gamondi, kocha bora Argentina, kafundisha Mamelodi, kapa ubingwa. Huyo kocha kwa juu akamwambia nyie wapuuzi nyie. Leo nacheza mabeki watatu hamjui formation. Kamweka Freddy Gift Ugwadu, kamweka Baka Nondo Mwamnyeto. Halafu namba 6 ya kuvizia kamweka Dickson Job. Wao kwa juu wanaandika namba 6 Dickson Job, kumbe hajui namba 6 ni Dr. Aucho. Tumefanya hivi, hawajui. Huyo ndo Master Gamondi. Baadaye half time akabadilisha mfumo.
Wameondoka maandika makaratasi hawajui. Wamepata taarifa tofauti. Hiyo ndo Yanga Afrika. Sasa tunaambia waje tarehe 17, waje Benjamin Mkapa.
Akina nani sasa?
Hawa Mamelodi tunawapa tarehe 17 tunacheza na Azam mtoto wetu. Kwa sababu baada ya mama yao Simba Sports Club kuwapiga chuma tano, sasa ni zamu ya mtoto kuadhibiwa.
Nasikia mnataka muungane, mashabiki wa Simba waunge mkono.
Sikiliza, mashabiki wa Simba ni wapuuzi, usiniambie hivyo kwanza. Wapuuzi na washamba. Sikiliza, tumalizie haraka haraka kesho kazi. Umeona huyu? Yuko wapi Mavala? Mavala. Huyu hapa rafiki yako, mjomba wako Mwakitalima. Au mjui? Huyu mdogo wako Kisugu. Hii ni 2016, sio yangu mimi. Hawa Simba wa shamba wanapokea TP Mazembe wanacheza na Yanga. Yanga inapambana kupeleka ligi kuu nafasi ya 10 barani Afrika. Wao wa shamba wakina Mwakitalima na Kisugu wanapokea. Hiyo itatokea ni nini? Manja itangaza bure. Au msahau nyie? Juni tarehe 28 2016 sasa Benjamin Mkapa. Saa 12 asubuhi wamekodi mabasi na majezi ya TP Mazembe. Wakavunja mageti. Serikali kafika saa 4 ikafunga mageti. Mashabiki hawa wa Simba wakajazana, wakashangilia TP Mazembe. Hamsahau nyie watu. Kwa waziri anaposema watu wasishabikie wasipokee wageni, anamaanisha mashabiki wa Simba msipokee wageni, acheni ushamba. Ndio tafsiri ya waziri. Nani ameacha? Nani hawa wa kwanza kupokea? Nani amefanya hivyo? Nani tuwapata? Sisi hatuwezi kufanya ushamba. Wasomi waasisi wa nchi hii, bingwa kihistoria, tufanye ushamba?
Kwa hiyo nyinyi hampokei wageni.
Sikiliza, hawa ni Simba na tawi lao na basi lao hili, usiogope. Walienda walifanya upuuzi, dada yangu Memo. Walifanya upuuzi, naye upo unashinda kuripoti na kaa kimya. Kawaambie waache ushamba. Imefika hatua nenda sasa hivi Kariakoo kama utapata jezi ya Mamelodi. Mashabiki wa Simba wamenunua zote jezi za njano. Lakini kwa akili ya kawaida, yaani mashabiki wa Simba inafika hatua wananunua jezi za njano hii kuunga mkono Mamelodi. Hapo atakuwa na akili hapo. Ndio maana mkumbuka Simba Delaga alisema mashabiki wa Simba mambumbumbu. Tafsiri yake ni hiyo. Mmefika na nyinyi waandishi mnavaa jezi za Mamelodi. Na kutumia video wote na watumia wote. Msiogope na wote na waweza wote na kutumia video na MMO. Kavaa eti. Hana mwandishi. Nchi kuna vita napigana kupatikana uhuru wa nchi. Tunapigana, sikiliza. Tunapigana